No use for them to worship me because they teach human rules as though they were God's law. Ati wanafundisha human sheria za mwanadamu kama sheria za Mungu. Bwana asifiwe. Sheria za mwanadamu ni nini? Eh? Niwafundishe kidogo. Eh? Kuna mtu mmoja alikufa juzi, watu wakasema amekula dowry mara mbili. Mlisikia kitu kama hiyo? Eh? Huyu Mungu wao ni mbaya, mimi huyu si Mungu wangu. Mungu wao ni mbaya, ni muuaji. Mungu wetu ako na upendo. Bwana asifiwe. Anatugojea. Bwana asifiwe. Lakini yule mtu akienda alale, niongee hivyo, ha? Kwa kahaba pale ama kwa mke wa wenyewe pale, hawezi kuua. Huyo ni Mungu mbaya sana, lakini ukikula dowry anakuua. Huyo Mungu wao ni mbaya. Mnaelewa lugha yangu, ha? Iko hivi, kwa sheria za Wakikuyu zinasema hivi, ukiletewa dowry ukufe, ukule na haujatolea your wife, ni kitu kama hiyo, haujatolea your wife, ukikula ile dowry unaku. My father alikula na akanipeleka na hizo school fees, alilipa form 1 nililipua na hizo pesa na hajafanya kitu. Ako na anaelekea na huko 85, ako na 85 sasa, si tunaruka mwaka 85, na alikula na hajalipa bado. Msifikirie alipeleka baadaye. Kulingana na sheria za Wakikuyu zinasema ukikula utakufa, lakini akauliza mtoto wako hapa amefukuzwa school fees. Mimi nakumbuka akiulizwa hivyo na my mother, mtoto wako hapa amefukuzwa school fees, ni mtoto tutapelekea, ni kwenu tutapeleka, ama ni mtoto ni brother yako tutapelekea, ama ni mtoto tutarudisha shule? Kama watu mwambia wewe pana taka hiyo, na akanikapelekwa shule. Sasa nikuulize, niko uhai? Nilikula. Bwana asifiwe. So yule Mungu wao ni mbaya na anaweza kuua kama unambelieve. Si ni Mungu wako? Si uko chini ya utawala wake? Anaweza kuua, anaweza kuambia hivyo. Kwa hivyo usishangazwe na mtu alinakwambia babu yangu alikufa kwa sababu ya kukula. Mimi nakwambia anaweza kufa. Tunaelewana? Kwa sababu hapa duniani ni maufalme zinatawala. So Mungu wao anaweza kuua kama uko chini ya utawala wake. Mimi niko chini ya utawala wa Kristo Yesu, that's why sijakufa. Na my father hajakufa. So Christianity ni believe. Tumekuja mmeelewa hivyo? Ni believe, ni imani. Hatukufi kwa sababu ya imani. Bwana asifiwe. Sio naweza kuambia mimi sijakufa kwa sababu ya imani. My father hajakufa kwa sababu ya imani. Na akakata mugumo tree na akapiga makaa. Aliota makaa. Alitengeneza kunaitwaje? Kutengeneza makaa na ile mti. Na hajakufa. Aliambiwa mugumo tree utaenda wewe. Utaenda wewe, na akagojeka kahoma. Watu wakamwambia ni hivyo. Kwa heri ya kuonana. Na kwambia hakuenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Christianity ni believe. Bwana asifiwe. Ni kuamini, tunaamini. Sisi si sheria tunafuata sawa zile za Wakikuyu. Sisi sheria tunafuata. Bwana asifiwe. Si sheria tunafuata. Sisi ni kuamini. Na si kuamini usitoe dowry, enda utoe dowry. Bwana asifiwe. Lakini dowry itolewe hivi. Kama unaitisha dowry uko na msichana, mimi niko na msichana. Nikiletewa ile dowry, mimi nitawaitisha zawadi. Mimi hakuna sheria nawawekea. Si unaona kama nitaenda? Siendi. Bwana asifiwe. Hakuna mahali naenda. Mimi nitaitisha zawadi za kuleta kufanya sherehe pamoja, tufanye sherehe pamoja, tukule. Lakini wewe usifanye kitu kama ile wewe unataka kuolewa. Enda ufanye hivi, waambie kitu hatutafanya hapa ni rituals. Rituals ndio iko na shida. Rituals ni kuchinja mbuzi, muabudu Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Yesu Kristo na alitoa damu ambayo hainyauki. Bwana asifiwe. So hii damu ingine unaitishwa na wazee wale wenye wanaitisha mbuzi. Si kuna wazee wanaitisha mbuzi? Huwa wanaitisha mbuzi. Unapanga kuwapelekea pesa ngapi? Mbuzi hizo mbuzi zinatolewa huwa watu wanatoa kama how much hivi ndio mbuzi ikuliwe? Au hamjatoa? Nilikuwa nataka mniambie. Sasa iko hivi, watu mbuzi za wazee utayarishe kama 20,000, si ndio? Eh? Upe wazee, si ndio? Nikuulize, your father ulimtumia 20,000 lini? Wewe pelekea mikora huku ikukule pesa.
Watu wako na tumbo kubwa wanataka wakukule pesa na hujapeleka mtoto school fees, hujalipia mtoto school fees. Ukikosa school fees hawawezi kuja. Bwana asifiwe. Hawawezi kuja. Ukikosa school fees hawakuji. Ukiwa na shida hawakuji. Lakini wanakuambia hujatoa buzi ya nini? Buzi ya wazee. Usitoe buzi. Mwambie nilitolewa na Yesu Kristo. Na wakikuuliza wewe ni wa clan gani? Clan ni nini na Kiswahili? Clan. Moheriga, yeah? Ukoo mgani? Mwambie wewe ni wa ukoo wa Wayahudi. Wewe ni Myahudi. Bwana asifiwe. Hata mimi ni Myahudi. Mimi ukoo wangu ni huo Myahudi. Na wazee wenye nilitolea buzi ni wazee 24 huko mbinguni. So ukiulizwa ni wazee wagani ulitolea, uambie hivyo. Najua watu wengine hawajakubaliana, lakini ukujange service mara mingi utaelewa, utakuja kuelewa. Christianity ni belief. And that's why watu hawataki believe. Wanataka Wakamba wanatolewa nini? Ngata. Si ndio? So Christianity ni believe. Na watu wengi hawataki kubelieve. Wanataka kufanya kitu. And that's why kanisani munaenda munaitishwa pesa ndio mbarikiwe. Unatoa haraka sana kwa sababu hautaki kuamini, hutaki believe, hutaki imani. Mimi nakwambia amini, wacha kuja kupeleka pesa ubarikiwe. And kwa sababu hapa Afrika ndio wanadanganywa. Wazungu hawezi waambia watu utoe pesa ubarikiwe. Toa 10,000 kuone Mungu na macho yako. Bwana asifiwe. Hapa Christianity Afrika ndio tunadanganywa kwa sababu kuna kitu tulizoea, sheria. Tunaelewana? Tumezoea kufuata sheria. So kutoa a man from the bush, you can take a man from the bush but you cannot take bush from the man. Eh? Kutoa hiyo bush from the man, you can take him from the bush, but kumtoa bush from him ni ngumu. Bwana asifiwe. So that's why hata saa hii nikikuongelesha hivi unasema we, achana na pastor wewe. Kila mtu ako na imani yake. Hauwezi, you cannot serve two masters at a time. Hauwezi serve two masters. Ile kingdom ukiserve na userve kingdom of God, na kuambia Mungu atakuondokea. Kwa sababu Mungu hafanyagi competition. Bwana asifiwe. Ni sure bet. Yeye anakufanyaga sure bet. So kama ni kingdom mbili zinatawala ndani yako, then uko na share kwa shetani. Bwana asifiwe. Na nimesikia mumerudi chini, lakini Mungu atawaamsha tu, kwa sababu one day utakuja kuelewa. Najua umehubiriwa na watu wa klani yenu, najua umehubiriwa na watu wa huku nje, wamekuambia usiache dini. Ha? Najua umehubiriwa na watu wengi na lakini umeamini, lakini nakwambia we kuja hapa nikufundishe. Ha? Kuwa mtu teachable. Kuja hapa, kaa chini, wacha kuacha fujo kwanza. Bwana asifiwe. Sikiza ni nini nasema, utakuja kuunderstand na kubelieve. Bwana asifiwe. Na kuamini ya kwamba zile vitu si lazima tufuate.